Niko na ndugu yangu, damu yangu kabisa, Mchina Mweusi.
Yeah.
Leo hapaharibiki kitu, tunaongea lugha moja. Vijana mjini Tanga tumekutana. Mambo vipi?
Yeah, fresh kabisa bro.
Mzuka.
Mzuri. Kumbe nawe Tanga eh? Tanga hii?
Tie Mombo.
Ah, Mombo safi sana. Yeah.
Mombo ndo nyumbani. Mjini kule tunaishi, lakini asili yangu mi Mombo.
Mombo sawa sawa.
Ishu vipi lakini?
Ah, Mungu anasaidia, mambo kidogo alhamdulillah. Tunapambana hivyo hivyo.
Nice.
Mm.
Nilikuwa ninatazama jinsi ambavyo watu wa Singeli mnafanikiwa kwenye majukwaa ya kimataifa.
Ni kweli.
Hata pia nimeona ile interview ambayo amefanya Sholo Mwamba. Ulifanikiwa kuipitia ile, umeiona?
Ya, nimeiona.
Ukiona kitu kama kile, kama cast mzuri wa Singeli, kwa sababu unajua wewe tena ni katika A-list yao pale.
Mm, ni kweli.
Huwa una feel nini?
Kwanza kabisa nafurahi cha kwanza kabisa na nafarijika kwa sababu unajua Singeli ni mziki fulani ambao toka umeanza kutambulika hauna muda mrefu sana, lakini umekuwa mziki fulani mkubwa sana.
Ndio.
Naweza nikasema ni icon yetu sisi wa Tanzania. Ni mziki ambao popote utakapopigwa duniani basi asili yake unajua kabisa hii ni Tanzania.
Ndio.
So ni mziki fulani ambao ulikuwa una changamoto, challenge nyingi, watu walikuwa hawauamini.
Ndio.
Mpaka leo kuna baadhi ya watu hawauamini mziki wa Singeli ambao ni hapa hapa nyumbani. So vinavyotokea vitu kama vile nchi za nje huko wanaamini mziki, wanauamini msanii tunaona wasanii wakubwa wa Bongo Fleva, mtu anaweza akaenda ukumbi akaweka watu watano tu. Unajua Marekani wapi huko. Lakini mtu kama Sholo anaenda anajaza ukumbi kama vile maelfu ya wazungu wanajaa na mziki huu ambao sisi wengine tunaudharau, tunachukulia kawaida. So yanapotokea maendeleo kama yale, hata mimi nafarijika, nasema yes, kweli ninachokifanya ni sahihi na nitazidi kupambana ili tuzidi kutambulisha mziki wetu.
Wanaoendelea kudharau mziki wa Singeli kama Mchina Mweusi, unawapa ujumbe gani? Kwa sababu majukwaa ya kimataifa yanatupa majibu tofauti kidogo na hicho unachokizungumza.
Yeah. Singeli ni maji sasa hivi, usipokunywa basi utanawa, usiponawa utaoga, usipooga utafua. Yaani Singeli haizuiriki. Sijui unanielewa. Unaweza ukaizuia kwenye, unaweza ukatoa kwenye redio yako, kwenye harusi itapigwa, yani kila sehemu yani. Kwa sababu inafika stage mpaka Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu na wasanii wa Singeli wanapokuwa katika jukwaa labda katika hafla mbalimbali, yeye anawaalika wanakuwa katika majukwaa, unajua, na anafurahi.
Ndio, ndio.
Sasa wewe nani upinge, eh? Kwa hiyo nadhani waondoe hiyo dhana potofu ya kusema labda Singeli ni uhuni, ni nini ni nini. Singeli ni ajira. Mimi nilikuwa Tanga huku Muheza, leo niko Dar es Salaam, naishi na kwangu Kijitonyama, nimepanga, nipo na wenzangu, tunatafuta mkate kwa ajili ya Singeli, maisha mazuri.
Ndio.
Pengine ningekuwa zangu Muheza saizi ningekuwa nafanya nachuma machungwa tu au kibaka au vipi, unajua.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Ya, au mabraza ambao wametutangulia kama kina Sholo Mwamba, Manifongo, ukisikia historia yao walikuwa vibaka, Tandala walikuwa wanakaba watu, lakini leo imewafungulia dunia Singeli, wanaishi vizuri. So nadhani kama kitu ni kizuri, hata kama kina ukakasi wake, ni vyema tu kukaa chini kuangalia ukakasi huu unaondolewa vipi ili tuendelee mbele na sio kukipinga moja kwa moja. Yeah.
Kweli, kwa sababu malizia nisikukate.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, Singeli ni kitu kizuri, na yeyote yule ambaye ana mashaka na huu muziki basi tunaomba tukatai hoja. Tunakataa tukupingwa, ila tukatai hoja bwana, kitu chenu bwana, fanyeni fanyeni hivi kiende pale. Na ndio maana tunafuatilia hicho sasa hivi. Ukiangalia Singeli sasa hivi ukakasi wa lugha umekuwa ni tofauti na mwanzo, mashairi mazuri tofauti na mwanzo, quality ya muziki tofauti na mwanzo, video production sasa hivi unapoangalia pia. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda muziki unakuwa mkubwa, watu tunajitambua na wigo pia unapanuka kama hivyo, muziki unaenda kimataifa.
Ndio. Safi, yani mmekuwa mkifanyia kazi maelezo ya wadau ambayo wamekuwa wakitoa dhidi ya muziki wenu.
Yeah. Yeah, kweli.
Ndio maana unaniambia leo hii quality ya maneno mmebadilisha, mmekuwa mkitengeneza maneno mazuri rafiki kwa watu, na mmekuwa mnafanya production nzuri kwa maana ya audio na video zote zinakuwa ni nzuri.
Ndio. Rafiki, ndio. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na ambacho kimebaki mnadhani ni nini ambacho bado mnaendelea kukipigania ili kuhakikisha kwamba hapana hata unajua hata Bongo Fleva ilianza kama uhuni, na msiwe na mashaka sana na hizi comment, kwa sababu hata Bongo Fleva ilianza kama uhuni, alafu baadaye ndio ikaonekana ni jukwaa, ni platform nzuri ambayo imekuja kuzaa na wengine, Singeli naye akiwemo humo ndani.
Yeah, ni kweli. Huu ni nakumbuka. Yeah. Ni kweli.
Ni nini ambacho mnaona kimebaki ambacho mnakishughulikia, mnaamini kabisa tukikamilisha na hiki tupo sawa?
Mi nadhani kitu kinachotutabaka Unajua kuna tabaka fulani, maybe kuna labda media, kwa mfano labda media. Kwa mfano media, unakuta baadhi ya media Singeli wengine wanapiga labda kwa kipindi maalum.
Ndio.
Unaweza kukuta labda kwa wiki nzima Singeli kuna kipindi kimoja tu.
Ndio.
Sijui unanielewa eh?
Ndio. Ndio.
Sasa na vitu kama hivyo ndo nahisi ndo bado. Yaani inatakiwa kwamba ifike stage Singeli sasa iwe kama miziki mingine. Kama inavyopigwa Niger muda wote hapa, inapigwa Niger asubuhi, mchana, jioni, basi na Singeli iwe hivyo hivyo. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kwa swala kama hilo nadhani kidogo, lakini taratibu tutaelewana. Na kingine pia baadhi ya wasanii pia tuendelee kujitambua, kwa sababu tunahisi tuliojitambua ni wachache sana. Wengine bado wako huko kwenye loko, hawatambui thamani yao. Kuna wengine sasa hivi mtu anafanya show kwenye mabaa, kwenye mavigodoro, sijui unanielewa eh? Inafika stage wewe unafanya, unawekeza labda muziki, unaweza kuwekeza labda muziki wa milioni 2 nini, video production milioni 2, milioni 3, sijui unanielewa.
Ndio.
Leo anakupigia simu labda promoter, bwana kuna laki ngapi? Kuna laki 5 labda ya show. Naambia sasa mimi bro nimefanya video milioni 3 juzi. Leo ananiambia na laki 5, mimi napata faida gani?
Ndio.
Mimi bwana labda nataka milioni 4, milioni 5.
Ndio.
Unajua zile.
Ndio.
Mtu anaona yote ya nini? Mpigie mtu fulani bwana, yule laki 2 tu anakuja. Sijui unaelewa. Yaani kuna baadhi ya wasanii anaweza akaenda kuimbishwa kwa laki 2, laki 3 mpaka asubuhi. Yaani anaweza akaanza saa 5, saa 4 usiku mpaka asubuhi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo thamani ile haipandi. Yaani nyinyi kuna watu mnafanya vitu vikubwa huku juu, lakini mashabiki muda mwingine wanakuwa wanawamisi. Ya, tunakutaka Mchina Mweusi labda kwa mfano labda Mbeya au Zanzibar au wapi. Lakini ukiangalia kwa bajeti yako wewe unaofanya ile kazi yako, unavyoji maintain na kile kiasi ambacho unatajiwa kidogo, unajua eh?
Ndio.
Yaani kidogo hakiwezi kukukidhi wewe. Sasa mashabiki wanakuhitaji, wewe akikukidhi. Mwisho wa siku promoter naye akiona wewe nini value yako iko juu, anashuka chini huku ndo anachukua wenzangu na mimi. Wenzangu na mimi sasa nao wanakuwa hawajitambui.
Ndio.
Akipewa laki 2, laki 3 kwake anaona nyingi. Mwisho wa siku anaenda. Sijui unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo changamoto. Lakini leo msanii wa Bongo Fleva anaweza akatoka kwa nyimbo moja tu. Lakini akwambia mimi siwezi kunitoa bila milioni 5.
Na watu wanalipa.
Na watu wanalipa. Sijui unaelewa. Na akienda pale anaweza akaimba tu dakika 0 akashuka. Tofauti na yeye Singeli. Kwa sababu Singeli ukipanda mwenyewe unajua. Ukipanda mtu mtiti na haiwezi ukaimba dakika 5 watu wakakuelewa.
Mtiti. Yeah.
Toka uimbe sali moja, masaa mawili. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye hiyo engo kidogo baadhi ya wasanii kujitambua. Tukishajitambua muziki wetu wa thamani una thamani ipi, basi hapo tutafika.
Nice. Na kwa jinsi ambavyo unaona hii nazungumza kwa uzuri kabisa. Kwa jinsi ambavyo unavyoona kimataifa, unahisi Singeli na Bongo Fleva mziki gani unaweza kutupitisha kirahisi
Yaani sio swala la kuanza kulijadili hilo bro. Singeli tunaona kwa sababu ni mifano mizuri tunaona. Sijui Singeli leo DJ tu, sio msanii, DJ tu anafanya tour zake. Kuna DJ mmoja anaitwa Travela Misondo kama sikosei, ukifuatilia hata Instagram utaona anafanya tour zake huko, anaweza akajaza hata ukumbi watu 500, watu 1000 nje, sijui Ufaransa, sijui wapi, sijui wapi.
nje?
Yaani ukiingia hata Instagram ukiandika utampata.
Traveler Misondo.
Sijui unaelewa DJ Travela Misondo. So anajaza. Sholo Mwamba ndo huyo, na kabla ya Sholo Mwamba kuna watu wanaenda sana nje. Yaani Sholo Mwamba sasa hivi naona imekuwa trending kwa sababu Sholo Mwamba ni mtu mkubwa. Lakini kuna watu wa chini chini wanaenda sana huko na wanafanyaje?
Ndio.
Wanajaza muziki.
Ndio.
So lakini ukiangalia upande wa pili wa ndugu zetu wao kihuku kweli wametukamata. Afrika wameikamata, Tanzania wamekamata East Africa, lakini worldwide muziki wao bado tofauti na Singeli. Kwa sababu Singeli kama mtu tu DJ anaweza akajaza watu 1000, na leo tunaona hapa hakuna msanii wa Tanzania wa Bongo Fleva ambaye anaweza akaenda kujaza watu 1000 labda Marekani au Ufaransa. Sasa utasemaje kwamba ni muziki gani ambao rahisi kupenya kimataifa?
Numbers don't lie, unasema numbers hazidanganyi.
Yeah, numbers hazidanganyi bro. So muziki wetu ni mkubwa sana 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 sana. So tukiendelea kusapotiwa na wakiendelea kutuunga mkono serikali, wadau na hata baadhi ya wasanii wenzetu kama hivyo wa Bongo Fleva wakizidi kufanya huu muziki, nafikiri baada ya miaka 5 utakuwa muziki mkubwa na utatambulisha Tanzania kuliko kuupinga. Yaani haina maana ya kuupinga.
Nice. E bana, mi naomba nikazie hapa ambapo amezungumza Mchina Mweusi. Si kwamba mi nachukua upande, hapana. Amesema hivi, wao wenyewe wanafanyia kazi maelezo na maoni ya watu na wanayafanyia kazi kweli kweli.
Ndio.
Ndio maana unaona siku hizi wameanza kubadilisha hata jinsi wanavyowasilisha kazi zao kwa maana ya maneno na vitu vingine kama hivyo. Sasa bado wanaruhusu kukosolewa kama kuna hilo eneo, kupingwa ndo hawataki.
Yeah, ni kweli.
Kosoa lakini usiwe mpingaji.
Kusema kwamba hii haifai, kama haifai inayofaa ni ipi, ndo anauliza.
Yeah, sawa.
Kwa sababu tayari sound ya Singeli imeshaingia mtaani, watu tumeipokea. Mimi mwenyewe nimeipokea, ndo maana yupo hapa Maisha Remix. Tunafanyaje ili tuwe katika sehemu salama? Hata mimi pia wananibebea show yangu. Kwa mfano Vibe la Mtaa ni kwa ajili ya segment ya Singeli, inabeba show nzima.
Yeah. Sawa sawa.
Ushaelewa eh? Na watu wanaipenda sana Vibe la Mtaa kwa sababu ndo hiyo inaua Uswahili, Singeli na nini na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Sasa kuna kazi tunayo hapa mpya. Club inaitwa Leo Club.
Leo Club.
Mchina bwana. Mchina ngoma zako. Leo Club. Hii Leo Club hii ina nini?
Hiyo Leo Club ni nyimbo fulani tu ya vibe, ya kubang, kwa sababu mimi ni msanii kila siku wanaangalia engo gani nipige, unajua.
Ndio.
Ya, nilitoa wimbo unaitwa Nikiachwa Kama Nimeacha, nikafanya remix na Fina. Nimetoa mwezi wa kwanza, nyimbo fulani imefanya vizuri sana.
Kabisa.
Unazungumzia mambo ya mapenzi, mapenzi, ma ex kuchambana chambana.
Ndio.
So ma ex wamechambana chambana sana kupitia huo wimbo. Yani sana sana.
Ndio.
So baada ya hapo nikaona kuna ndugu zetu hawa ambao wana mheshimiwa mkuu wa mkoa sasa hivi Bwana Chalamila anatupigania kidogo, anasema kwamba wala bata, yani bia bila muziki sawa sawa na juice.
Walabata.
So muziki wenyewe ndio huo kwamba wakiwa maklabu huko ndio nyimbo zao hizo za kubang, za kufurahi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa. Kwa sasa hivi tunapiga mpaka maklabenga. Yaani Singeli haijakaa tena ile street oriented.
Yeah.
Inaanza kufanya kujicommercialize, inaanza kufanya biashara, inaanza kuwa biashara.
Biashara. Yeah.
Ukienda klabu ukutane nayo, ukienda sijui nini ukutane nayo.
Yeah. Ndio.
Sawa.
Sasa.
Sawa, tusikilize dude hili hapa wanangu. Najua kichuma hiki kina kitu kinaenda kufungua katika ubongo wangu.
Sasa.
Anaitwa Mchina Mweusi, chumake hiyo hapo inaitwa Leo Club. Na kazi kali mwanangu, yani ile kiukweli kabisa kazi kali. Na mimi huwa napenda sana yani nimefurahishwa na wewe kuingia kwenye mziki.
Ni kweli.
Unaofanya watu wanaumiza sana vichwa, maana una jinsi unafikiria.
Yeah.
Una jinsi unafikiria. Unaweza ukaongea kitu hata kama kuna mtu alikuwa anakuchukulia kawaida anashtushwa. Yani una talent, unaandika vizuri.
Yeah. Shukrani.
Nadhani kweli katika watu ambao wamefanyia kazi Singeli katika upande wa kuchora na nini, we pia upo. Lakini we ni shabiki wa Yanga, naona umevaa Yanga kabisa.
Ndio.
Vipi, unaonaje? Mnapindua meza au ndo ile tuombe Mungu?
Ukiangalia toka mashindano yameanza, Yanga amefanya vizuri sana ugenini kuliko nyumbani. Na ukiangalia mechi yenyewe jana tunaiona mpira wakiwa na Yanga wakiwa wanaenda kwenye goli kule la jamaa, mvua inanyesha, tulikuwa tunashambuliwa sisi, mvua inyeshe.
Ndiyo. Wakiupata mvua.
Kwa hiyo jana kuna engo imejigaa Friday.
Mvua ilikuwa imejigawa.
So
Yanga wakimkamata tu inanyesha.
Yanga kukamata inanyesha.
Amna bwana. Alafu unajua ule ukweli kabisa, Mchina. Unajua Dar es Salaam Young African hii inabidi muiache hii kwa sababu mnaichukua alafu inaishi hadi katika imani za mashabiki, acha wachezaji.
Ndio.
Wakishaona mvua tu morali inashuka, yani wanahisi kama Simba wamefanya jambo. Nadhani hapo inabidi tuangalie namna nzuri ya kudeal na mambo, mzee mwenzangu, kwa sababu sasa mpaka lini itakuwa hivi?
Sasa ndio historia inasema hivyo. Yaani kuna kiasi fulani kikivuka tu cha mvua unajua kabisa da leo.
Ukawa mnaipimia.
Yaani unaipimia yani. So hata mechi iliyopita nadhani mvua ilinyesha, lakini
Yeah, of course, yeah, ile ya Simba na Yanga ilinyesha kabisa.
si umeona mwenyewe balaa lake lile. Alafu
Sema jana hawakuwa Simba wale.
sawa naelewa. Kisa walikuwa Simba pande fulani.
Kivipi?
Tunajua wenyewe tunajuana watani.
Kuna namna fulani walikuwa Simba.
Sawa tutafanyaje, wametuweza jana.
Haya bwana. Lakini pia mmewachokoza. Wewe unazungumziaje maneno ya msemaji wenu Ally Kamwe yale? Yani mgunda na andazi bora nini? Mnachagua nini? Wewe unazungumziaje? No, nimeongea kama kioo cha jamii, nimekuuliza hilo swali.
Sawa. Sijui niweke vipi, lakini mimi naweza nikasema kuna upande ni sahihi, kuna upande sio sahihi, kwa sababu hatujui watu nyuma ya pazia wanaishi vipi, cha kwanza.
Ndio. Okay.
Alafu cha pili pia mambo yetu ya utani pia haya unajua. Yaani nakumbuka kabla kina Ally Kamwe, kwa sababu mimi hata wakati anaongea nilikuwa Mbagala siku nilikuwa na show pale pale ya Yanga. So Naweza nikasema kwamba kabla ya Ally Kamwe na huyu Ahmed Ally, before kuna watu hapa katikati wanaambiwa walikuwa waandishi nini, wasemaji wa Simba na Yanga, sijui walikuwa nani wale, wakawa wanaambiwa wamepoa sana bwana, hakuna zile kashikashi, unajua eh?
Ndio.
Yaani hakuna kashikashi. So usemaji nilichogundua, ili kuwe na kashikashi lazima kuziwepo zile shombo zile. Yaani hata kwenye singeli pia ikikosa shombo shombo fulani hivi, muda mwingine inakuaga sio. Kwa mfano kama mimi naweza nikwambia na wimbo wangu unaitwa Tafuta Hela. Mimi Mbagala pia nimekulia, unajua.
Ndio.
Lakini kwenye wimbo kuna sehemu nasema tafuta hela Mbagala sio Dar es Salaam, tafuta hela. Unajua elewa?
Ndio. Ndio.
Tafuta hela usiku sio muda wa kuhama, tafuta hela. Sio hilo.
Ndio.
Kuna vitu naweza nikaimba vinanigusa. Sio elewa?
Ndio.
Lakini sio kama una vyake au unafanyaje, unaangalia tu jinsi ya kufikisha ujumbe na unaangalia jinsi ya kuwakamata watu wako.
Sema kuna namna watu wamechukulia ni disrespect, yani kwamba kamdharau Mgunda.
Unajua? Kamdharau. Kwa hiyo kuna namna ya utani na kuna namna pia sio vizuri, ndio maana nikasema hatuwezi kujua nyuma ya pazia, lakini uzuri wote ni watu wa mpira, wote wamekaa kwenye hizi career muda mrefu kama Mgunda, unajua eh. Kwa hiyo mwenyewe anaelewa huko. So nadhani sio kitu cha kukichukulia sana maanani, kwa sababu tumeona hata kama mwenyewe kamuomba radhi jamaa.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, so kama mtu amerudi nyuma ameomba radhi, haipendezi tena kuanza kulizungumzia, kuendelea kulizungumzia hilo swala. Yeah.
Nice. Haya bana, haina noma mwanangu. Tutegemee nini mwaka huu? Maana time nayo imeenda. Tutegemee EP, tutegemee album, tutegemee mpango upi? Maana kwa ngoma hauna watu hawana shida na wewe. Kwa sababu pia naona kuna message inatokea, anasema Ojeyara, Mchina mweusi, hilo goma mjini limefika.
Yeah.
Yaani haina ushotolela. Ushotolela ndo kitu gani unamaanisha huko mtaani? Ushotolela ni kushoto au ndio?
Unajua mtaani kuna kila aina ya rejista na misimu kila siku inazuka, unajua. Sasa inategemea yani msimu wa hapa au rejista ya hapa tofauti na rejista labda ya Tanga, ya Mtwara, ya wapi.
Ndio. Yeah.
So hata hilo neno kwangu ni jipya kwa kweli.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Anasema mkande mkande Tanzania toka Kimara tumejipata, haina noma. Na Majaliwa kutokea Iringa anasema da, mwambie Mchina mweusi mtaani kumenuka, na mkubali sana ilo goma, kaua sana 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 unyama.
Yeah. Bless sana.
Famasiala nini yeye kamaliza hivyo. Leo klabu bonge la Singeli kama vipi lirudiwe. Umekuwa Chidi Bizi Asha toto la Kitanga mwenye sifa za kichanga pande za Majohe, gwiji na Mchina mweusi wa Muheza. Mwanao anatisha hapo ndani.
Shukrani sana.
Bana mwambie Mchina ngoma yake kali. Imetumwa tena hiyo message hapa.
Pamoja.
Hivi mkiwa mnaona kwa jinsi ambavyo umezungumza mwanzo na ukiwa katika interview kama hivyo alafu ukaona watu wanaizungumzia hivi Singeli, yani ile ndani kabisa kwamba kuna sawa, kuna hizo changamoto, lakini mtaani mziki unaenda.
Changamoto zipo ya. Unaenda eh. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu, tunashukuru kwa sababu tunaona kile tu ambacho tunakipambania si tu kwa ajili ya mtaa, unajua. Sio kama mtu ukifanya kitu kwa ajili ya mtaa, afu mtaa unaitika, lazima yani katika nafsi yako mwenyewe unakuwa unafarijika.
Ndio.
Yeah.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia swala la EP, album na vitu vingine. Mipango ipoje?
Mipango ipo kwa sababu mimi naweza nikasema kwa sasa hivi ndo msanii wa Singeli ambaye nina hiti nyingi mtaani, yani kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, na nina hiti nyingi store.
Okay. Okay. Ndio.
Yani na magoma makali sana mpaka muda mwingine yani nashindwa hata kuelewa nianze ipi.
Okay.
Yeah, kwa sababu kama kwa mwaka huu kwa mfano mwaka huu nimetoa remix na hiyo na Sarafina mwezi wa kwanza. Nimekuja nimetoa hiyo Leo Club. Leo Club ilikuwa ni kama bonus track, sikuwa nyimbo ambayo ilikuwa katika mpango wa kuitoa. Isipokuwa tu yani
Yeah. Bonus track ndio naambiwa kila saa irudie irudie.
yeah, yani ilikuwa ni wimbo fulani ambao tulikuwa tumeufanya tu, nikasema ngoja nitengeneze ka clip niweke labda TikTok huko kuchangamsha kidogo mji, na kuiweka kweli ikaondoka. Kwa hiyo nikalazimika kuitoa.
Ndio.
So mwezi huu wa sita narudi rasmi, yani ndo naanza kufungua mwaka mimi sijaufungua. Japokuwa Leo Club ndo ya moto huko, lakini mimi niwaambie mashabiki zangu ndo mwaka naufungua na magoma yapo mengi sana. So watarajie EP nadhani. Albamu nitawachosha.
Sawa.
Watarajie EP.
Sawa. Asante sana kwa time yako na message tu.